أهلا وسهلا ومرحبا بكم في كل مكان مشاهدينا وتابعينا الكرام. اليوم كبيرة، اليوم جميل جدا، الثلاثة حلو قوي. تفضل في الميدان بنجامين مكابا، NBC Premier League، Mzizima Derby. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Amani na upendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao bila shaka ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kwa timu zote mbili, kabla ya kumaliza dakika zile 45 za kipindi cha pili ambazo zitatoa sura nani ambaye anakwenda kuchukua alama tatu muhimu katika mchezo ama katika mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hapa siku zote soka ina matokeo matatu, ukitambua hilo basi utakuwa unafahamu nini maana ya mchezo mpira miguu. So Simba wanakwenda kuanza kama kawaida, lakini akibadilika Kenneth Wilson Juma katika safu ya ulinzi, akipumzika Joash Onyango, lakini akirejea Sadio Kanoute kule mbele kama kawaida John Raphael Bocco Papa. Upande wa Azam FC Idrisu katika milingoti mitatu James Akamiko, Sospeter Majana kule mbele Prince Dube kama kawaida akisaidiwa na Abdul Amais Suleiman Sapuni. Kumbukumbu waamuzi wa mchezo wa leo ambao ni Abdul Wajihi kutoka Tanga, Arnold Bugado mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Pwani kati, lakini Robertinho Oliveira yakiwa anapasha pasha mikono yake ile kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa Azam FC wao hawana shaka aina yote, wametulia tu katika benchi. Kadani Kadena mwamuzi sasa akianzisha zile dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba dhidi ya Azam Football Club, shot la awalani. Haya, Prince Dube Sangopo, Prince Mpumelelo Dube mapema sana hii, wakiwa amesimama Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, lakini pia Ashi Mwibwe. Tabasamu kubwa kwa upande wa Azam Football Club. Unaweza usiamini sana, unaweza usiamini, lakini soka ndivyo ilivyo. Bao la mapema sana katika NBC Premier League, Prince Mpumelelo Dube, zilipigwa pasi mbili tu, hiyo ni pasi ya tatu kwa Akamiko, akamwangalia Prince Mpumelelo Dube akaenda kumalizia pasi ya nne katika kamba zile za Simba. Bao la kushtukiza, bao ambalo linakwenda kutuonyesha kidonda kile ambacho Simba walikipata katika siku tatu zilizopita. Hii Ntibazonkiza anajaribu kucheza mpira sasa kwa Shomari Kapombe. Show me the way, lakini akataa mpira unatolewa nje. Pengine ilikuwa ni miongoni mwa nafasi ambazo Simba wamejaribu. Saido Enoch Inonga Sako jaribu kucheza kule Daniel Amoah, Papa John Raphael Bocco Sako jaribu kucheza mpira kina babatizo huku kweli kweli. Saido anakataliwa, mali inaondosha na Lusajo Elukaga Mwaikenda. Muzamilu Pape Sakho, mwamuzi asema ni goal kick. Osman Sako alitengewa ile na Saido Ntibazonkiza kwenda kuondosha ule mpira katika eneo la mlinda mlango Prince Mpumelelo Dube. Sasa Kipre Junior, mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Simba, wakati anaondoka Kipre Junior. Ili ndio bao ambao amefunga Prince Dube na kuwatanguliza Azam. Kwenda kutulia sana katika kucheza mpira ule, akawa anacheza style ya namna hiyo Prince Mpumelelo. Idrisu Abdullahi na akawa anacheza Mohamed Hussein jaribu kunyanyua mpira moja mrefu huku Sadio Kanoute, mpira unakwenda nje, goal kick. Mpira wa mwisho wa Sadio Kanoute makwenda juu na kuliweka salama lango la Azam. Robertinho akiwa anazungumza. Sako, show me the way, Shomari Kapombe jaribu kuweka mpira moja ndani, nafasi kwa Simba, mpira unakwenda nje wa Saido Ntibazonkiza. Leo kosi na Shomari Kapombe, lakini kichwa ama mpira wa mwisho wa Saido unakwenda juu Anamrudisha kwenda kwenye nafasi yake Robertinho. Nyingine kwa Azam Football Club, Kipre Junior. Mwamuzi anasema ni foul na kadi ya njano kwa Kenneth Wilson Juma. Ilikuwa ni mtihani mkubwa kuweza kuikabili Kenneth Wilson Juma, alijitangulizia ile akaziwia katika njia. Saido anajaribu kumfukuza mtu huku, anajaribu kuweka ndani Boko. Mwamuzi anasema ni goal kick. Alijaribu kusogea Simba, Saido Ntibazonkiza, mpira ukaenda kutolewa nje ule. John Raphael Bocco Papa jaribu kuweka pembeni sasa, Shomari Kapombe, show me the way, cheza vizuri ile na kwenda kuondosha Daniel Amoah. Saido Ntibazonkiza, kona ya pili kwa Simba hiyo nafasi, mpira anakwenda nje. Alikwenda hewani kucheza ule mpira lakini umetoka juu ya lango. Ahmed Hussein Boko Sako Pape Osman Chama, mpira anakwenda nje off target. Nyama anaonekana sasa, kichwa cha Clatous Chota Chama toka nje katika lango la Azam. Amo Akaminko amekutana na Sadio Kanoute. Hii inaweza kuwa ni hatari sana kwa Sadio Kanoute. Mwamuzi Abdul Wajihi anaambia msinifate. James Akaminko, tazama ilivyotokea, alikwenda Sadio Kanoute, alikwenda kumgonga katika uso James Akaminko, ikiwa inaonekana dhahiri wa shahiri Sadio Kanoute kwa kitendo alikwenda kucheza kwa James Akaminko. Kadi ya njano, ni kadi mbili sasa kwa Simba. Samba Loketo, Robertinho Sako. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano kwa Prince Mpumelelo Dube. Ikiwa mkali kweli kweli, akiwa anamwambia mwamuzi foul ilitokea pale ambapo ilipaswa kuanzishwa mpira pale alipochezewa Pape Ousmane Sakho. Isa shautu la awalani 1-0. Kipre Junior. Kipre sasa anapindua chapati. Kipre Junior anawekwa chini. Mwamuzi anamwambia nyanyuka Kipre Junior. Sadio Kanoute. Kanoute anakamata mlinda mlango Idris Abdullahi. Chama jaribu kucheza Pape Sakho, wako salama Azam Football Club. Clatous Chota, Sakho, Shomari Salum Kapombe, show me the way. Saido Ntibazonkiza, wanawao Azam Football Club wanaondoka na mali sasa. Bali inatembea kwa Kipre Junior. 1 against 1, Kipre Junior nayo kwa chini na kadi ya njano ya tatu kwa Simba inakwenda kwa Shomari Salum Kapombe. Na alipata kadi ya njano Kenneth Wilson Juma kwa kumchezea ndivyo sivyo Kipre Junior, na hii Shomari Salum Kapombe anakula kadi ya njano kwa kitendo cha kumzuia Kipre Junior, na anaruka sana Kipre Junior, yuko pale chini kwa uangalizi Kipre Junior. Hiyo ni nafasi nyingine tena ambayo Kipre alikuwa anatambaa akawekwa chini na Shomari Salum Kapombe. Inahitaji kuwa na umakini na ujanja wa hali ya juu sana kumkaba mchezaji design ama aina ya Kipre Junior. Johnny Cadena, kocha wa Azam Football Club, umiliki wa kabumbu asilimia 62 kwa Simba kama unavyoonekana, jaribu kucheza tena huko ameukamata Daniel Amoah, alikwenda kucheza ule mpira na Clatous Chota kaenda kuzuia na mkono na kadi ya njano kwa Daniel Amoah.
Chama anapunguza mlinda mlango Idris Abdullah alikwenda kupanguza ule mpira. Idris Abdullah ilikuwa inaenda kwenye kamba ile. Tani Amoa, Chama, Chama Clatous Chota, Chama, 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 kona. Chama alikuwa anakwenda na boli akawa anawatafuta walipo Azam Football Club. Tafsiri ya mwamuzi Abdul Wajia anasema ni foul kwa Mohamed Hussein kwa chini na kadi ya njano inakwenda kwa James Akaminko. Kuwa na uangalizi ama uangalifu wa hali ya juu sana. Hiyo hapo Mohamed Hussein alikwenda kuondoshwa katika njia na James Akaminko. Foul kwa Simba. Mohamed Hussein kwenda kukamata mlinda mlango Idris Abdullah. Kwa mlinda mlango Abdul Idris. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa Mzizima Derby Simba dhidi ya Azam Football Club zikimalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, akimudu vyema dakika 45 za kipindi kile cha kwanza, na sasa kiamuru dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi ambacho bila shaka ndicho ambacho kinasubiriwa kuona nani anachukua alama tatu muhimu sana katika mchezo huu. Goli Idrisu tu Akaminko kwa chini sasa Saido Ntibazonkiza jaribu kuiweka kwa Mohamed Hussein Zimbwe, weka cross moja ndani, nafasi kwa Simba. Sako, mambo mengi Sako, bali inachukuliwa na Azam Football Club. Mchezaji kutoka kule DRC Mzizima Derby zake kichukuliwa na Jean Baleke, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Hussein Kashoba, Ali Mayai wanafuatilia kabumbu akiwa anampisha Ayub Ruben Lianga, Prince Mpumelelo Dube, Ndala tena nafasi kwa Azam Football Club, wanafanya nini? Alikuwa anaita Kipre Junior, Prince Dube hey, weka mpira ndani ya kamba, lakini pia akafanya jaribio Prince Mpumelelo Dube. Isa Ali Undala aliiweka kwa mwana mfalme Prince Mpumelelo. Kipre Junior, Kipre Junior, Kipre Junior anakamata mlinda mlango Aishi Salum Manula. Mohamed Hussein jaribu kuweka ndani, anakataa ndani ya Moa. Muzamilo, Saido, Ntibazonkiza anapangua. Kama hayupo kazini, ukijua kazi yako unakuwa huna mashaka aina yoyote. Idris Abdullah, Jean Baleke. Mwamuzi asema nyanyuka Jean. Isa Ali Undala anajua sana kwenda nazo namna. Kipre Junior sasa anakutana na Sadio Kanoute, ndicho ambacho najua kitatokea, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 kibendera kilikuwa juu, anatoa kadi mwamuzi anatoa kadi. Kama ni kadi itakuwa ni ile nyingine ambayo inafanana na jezi za Simba. Kama itakuwa kadi ambayo inatoka itakuwa ni kwa ile nyingine. Munkari imepanda kwa wachezaji wa pande zote mbili. Sadio Kanoute bado yupo salama kuendelea na boli hii kwa Clatous Chota Chama, Chama na Mali, Ntibazonkiza, Saido kamata mlinda mlango Idris Abdullah amechomwa na nini? Idris Abdullah ni nyasi ama nini? Tazama, alikwenda kucheza ule mpira wa Saido Ntibazonkiza. Pia Mzizima Derby NBC Premier League, Azam bado wako mbele kwa bao moja, Leisa 1-0. Hiyo alikwenda kucheza ndivyo sivyo Sadio Kanoute kwa Kipre Junior. Kipre Junior Chioguri Marudio ya ile bado anayo Simba sasa. Zimbwe jaribu kucheza tena mpira. Oh! Off target. Miongoni mwa jaribio ambalo amefanya Simba, mpira ule katika mguu wa Clatous Chota Chama, mlinda mlango Idris Abdullah. Tazama alivyokuwa kufanya save ile nje ya eneo lake na akarudi haraka langoni, pamoja na Simba kurusha ule mpira haraka. Habibu Haji Kiombo akakaa nao na kutoa fursa ama mlinda mlango Idrisu kurudi katika milingoti mitatu. Kwa umetulia. Ukiangalia marejeo, bendera kilikuwa juu kabla ya kwenda, wakishanyanyuka na kadi ya njano anapewa na mwamuzi. Nashtukia ile janja ya Idrisu. Inawezekana ni hatari kwa upande wa Simba. Ayubu Ruben. Yanga, mpira unakwenda nje. Alikwenda kujaribu Ayub Ruben. Cheza kirahisi mno. Tiba Zokiza sasa Muzamilu. Muzamilu anajaribu kucheza sasa. Hey. Miongoni mwa nafasi ambazo Habibu Haji Kiombo aliweka ile kwa Jean Baleke, akatoa pasi kule. Moses Phiri yuko na Mohamed Ouattara. Hawaamini, wako katika mbio ndefu huku wanachoma mahindi tu. Hiyo alikwenda kucheza na mlio Muzamil Yasin Said Selemba. Kibu Dennis, kipenzi cha wana Simba, anakwenda kuchukua nafasi ya Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Jaribu kuondoka sasa, weka mpira moja mrefu kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu anagongana wenyewe, Simba hawaelewi boli iko wapi. Kibu Dennis jaribu kuweka mpira moja ndani, lakini anatolewa nje. Muzamilu Yasin, Kenneth Wilson Juma, Mohamed Hussein jaribu kuweka cross ndani huko. Kibu Dennis na bao! Kibu Dennis Prosper الوقت 1-1 يسجل جول في نادي Simba Sports Club في المباراة اليوم. Robert Samba Loketo na Pep Guardiola Mnene Sebo pamoja na Isa Ali Undala wanazungumza kwamba kipi kimetokea. Kibu Dennis Prosper, kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha wana wa Msimbazi. Tazama, ilikwenda kuwekwa na Kenneth Wilson Juma, akaenda kucheza Zimbwe Mohamed Hussein. Kibu Dennis Prosper aliweka ndani, akaenda kujifunga mwenyewe Abdallah Salum Kheri Sebo na kulevel scoreboard kwa Simba 1-1. Alwakti alqatil fi almubarati alyawm, muda wa kikatili sana katika mchezo huu. Azam anatoa nafasi kwa Simba na kusawazisha bao. Mzizima Derby, kama hawaamini, Robertinho Samba Loketo anaambia mwanangu, nipo, hamkuniona nipo, mie nipo, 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 nipo. Abdallah Salum Kheri Sebo, Sadio Kanoute, Shomari Salum Kapombe jaribu kucheza tena nafasi kwa Simba. Kenneth Wilson, Mohamed Hussein jaribu kucheza tena Kenneth Wilson. Simba inagongwa kichwa kina kamata mlinda mlango Idris Abdullah. Dakika 5 za nyongeza. Miongoni mwa mechi ya Mzizima Derby ambayo imekuwa ya moto kweli kweli, na akiwa na enjoy boli Kenneth Wilson Juma, Kennedy Juma, Chama, Clatous Chota jaribu kucheza Mohamed Hussein Zimbwe, nafasi nyingine kwa Simba, wanapoteza Jean Baleke. Haji Kiombo, Inaunga. Imesalia sekunde tu. Kibu Dennis Prosper, nafasi tena kwa Simba. Chama. Chama! Musa sema ni kona. Kona ya nane kwa Simba. Jaribu kuweka ndani ya nafasi tena. Wanacheza, wanaondosha ule mpira katika hatari. Kenneth Wilson. Mwamuzi akiwa anaangalia saa yake na bado anasema tuendelee na shughuli. Chama Clatous Chota anajaribu kuweka mpira moja ndani. Kaa vizuri kule. Hatimaye Mzizima Derby imemalizika na wekundu wa Msimbazi Simba wakiachia alama mbili kama ilivyo kwa Azam Football Club katika mchezo mgumu, mchezo mkubwa, mchezo ambao bila shaka mustakabali wake ulikuwa ni dakika 90 ambazo zimemalizika kwa timu zote mbili kugawana alama moja moja. Huo ni mpira ambao ulikwenda kugonga nguzo ama mwamba wa juu. Abdallah Salum Kheri Sebo katika mchezo yote anatokea bao la kujifunga ambayo fanya wake level scoreboard dhidi ya Azam Football Club. Amecheza vyema sana katika mchezo huu, lakini mistake ya dakika za mwisho tu imefanya Azam FC kushindwa kuchukua alama zote tatu kwa Simba. Full time Simba Sports Club 1, Azam Football Club 1. Hadi wakati mwingine, kwaheri.